Fanya nini tena? Sasa ulitaka nifanye nini tena? Mimi nafikiri umeshajiandaa tuende shambani. Niende shambani kufanya nini? Mimi sikuja kwa ajili ya shamba. Mimi nikuja kuwatizama na kuangalia mababu zetu. Elka, hapana kuwa mzembe kama shemegi yako. Unajua kwa siku hizi mimi na hatuelewani. Oh. Karibu.
Ndo shemegi kafanya nini?
Tunaongelea kuhusu shamba.
Eti tunaongelea kuhusu shamba. Ina maana siku hizi mimi mweu sikusikia tena vizuri, yani sisikie, si ndio? Hivi nikuulize. Yaani badala ya kutafuta kazi, wewe unakaa na kwanza ongelea majina za wake. Nikufanyie nini wewe ili urizike? Na kulisha na kuvika. Humu ndani familia yangu ndio inakuhudumia wewe, yani kula kwetu. Sasa badala ya kutafuta kazi, wewe unakaa na kwanza kuniongelea mimi.
Lakini mke wangu, kama kuna tatizo tunaweza tukaingia chumbani tukaitatua.
Hey, eti kuingia chumbani. Huko chumbani wewe unajua nini? Unajua kupanga kama wanaume wengine? Tukiingia tu chumbani, naomba nipe, nifanye tena, nipe nyingine. Mbali na hiyo kazi gani nyingine ambayo unajua?
Mke wangu, mimi naona kama wewe unatafuta kunikosea heshima. Inatakiwa kujua tuko mbele ya shemegi yako.
Shemegi yangu yuko hapa. Ungemwona huyo kama ungeniongelea mimi. Tafuta kazi baba, sawa?
Mimi naona kama sina thamani tena hapa katika nyumba hii. Shemegi, huyu ni mume wako, unatakiwa kumheshimu bwana. Mambo mengine mnaingia huko chumbani mnapanga nyinyi wawili.
Eti chumbani, unakijua anachonifanyia kwa kakako chumbani? Unakijua sina kuuliza. Naona familia yenu mbali na kupiga chada, hamjui kufanya vitu vingine. Maana wewe pia unaanza kuchukua tu mwenendo huo huo kama kakako. Eti chumbani.
Inamaanisha kaka ni bingwa kupiga chada. Ha, shemegi yao.
Maraba.
Ah,
Yaani wewe umezoea tu michakato, uamke michakato, mzunguko, mzunguko tu.
basi kaka, achana na hayo kwanza. Ukweli kaka, mimi nina maneno naomba nikwambie.
Yeah, zungumza. Zungumza.
Ah, kaka, mimi naomba niende shule.
Kusoma.
Kaka, ina maana ni vibaya mtu kusoma?
Kwanza mimi mwenyewe sijabahatika kusoma, afu wewe usome. Kama nani kwanza wewe?
Lakini kaka, tambua kwamba kila mtu ana bahati yake.
Tambua ni mzigo kwangu hapa. Na kuhudumia kwa chochote kile, afu nakuja na masuala ya kusoma tena. Yaani kweli wewe mzigo kwangu, umenichoka, nimekuchoka wewe, nimekuchoka sana.
Mimi sidhani hapa kuna cha, yani kuna ubaya.
Unataka tena mimi niongeze mzigo kwa kichwa changu mimi?
Okay, sawa kaka. Mimi nitauza vitu vyako vyote humu ndani.
Nitakuvunja. Tena nimechoka na wewe, kweli nimechoka. Ukweli wewe ni mzigo kwangu. Wazazi wakaniachia mzigo, mzigo mkubwa.
Kaka, ina maana umenichoka humu ndani?
Nimekuchoka, nimekuchoka.
Okay, sawa, naenda kujinyonga sababu umenichoka, ubaki mwenyewe tu. Yeah.
Subiri, subiri, njoo, njoo, njoo. Kujinyonga hiyo basi haya masuala achana nayo.
Wewe ndio umesababisha haya yote kaka.
Masuala ya kusoma niachie. Nipe siku mbili tu.
Haya basi, naomba uniahidi. Kesho naenda shule au hapana?
Siku mbili. Yes.
Kaka, basi kama ni hivyo nashukuru.
Ya, utasoma dogo wangu. Kwa hiyo na hapo eh?
Haya basi, mimi naingia ndani.
Ya, nipo naandaa vyakula hapa, baada hapo michakatoni.
Haya kaka.
Naam.
Nashukuru kakangu.
Sikusoma. Afu nikusomeshe wewe, wewe kama dogo wangu nikusomeshe mimi. Hey, nitoe pesa yenyewe wapi? Ili ya kukusomesha na kuhudumia kwa vyakula, kwa vinginevyo, hivi tena mzigo kwangu mimi. Mimi, hey. Baba, hivi unavyokuja pasi na kunyata ili nikusikie. Why?
Sababu wewe unagombana nani?
Yaani dogo wangu ananichanganya kweli. Eti nimsomeshe yeye? Angalau mimi mwenyewe sikusoma.
Pole sana rafiki yangu.
Babangu. Ndo nachoka kweli, nachoka.
Mimi nilifikiria mimi mwenyewe ndo nina tatizo. Kumbe na wewe ndugu yangu.
Njoo kae, njoo kae. Babangu, njoo kae. Vipi nyumbani kwako huko?
Baba, nyumbani kabisa vitu havikamatiki.
Naam.
Yaani mimi na mke kila ni vita na vita tu.
Alafu mkaishia wapi labda?
Yaani baba, kila siku ni vita, vita, vita. Unajua maisha ya kukosa pesa kwani sio maisha baba.
Ndio maana wanasema kosa pesa kunywa sumu. Kunywa sumu. Unaona hapo?
Ndio maana mimi mwenyewe nikaona bora nisiposti. Ndio maana naishi hapa na ndugu wangu mwenyewe. Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Labda.
Rafiki yangu, mimi nitamani pengine unaweza ukanisaidia na idea.
Babangu. Haya matatizo ndio yakasababisha mimi nisiposte. Ndio maana naishi hapa na dogo wangu. Kama msaada gani? Isivyo nafikiria.
Mimi najua wewe ni rafiki yangu na huwezi kosa hata neno moja ambalo unaweza ukaniambia bwana.
Kweli? Ya. Una mganga mmoja hivi anaweza kukusaidia.
Mganga?
Ya, angalau mimi mwenyewe sijapafika lakini basi naweza kukuelekeza. Ah, na ni mganga wa kienyeji.
Inamaanisha anaweza kutusaidia.
Ya, anaweza kusaidia tatizo lako.
Baba, mimi nipo tayari hata sasa tuambatane.
Kweli?
Kweli?
Tatizo lako linakwisha.
Twende baba.
Linakwisha baba. Acha nivue jacket nikaiacha.
Twahikire twaendire halia yeyo twabereheka. Twaendire twahikire halia yeyo twabereheka. Ba! Ah! Mizimu, bado muda haujatimia kutoa kafara. Najua nina deni yenu ya kutoa kafara, lakini muda haujatimia. Ah, mizimu yangu ya maji, najua deni yenu, lakini nitawapea kia kwenyu, nitawapea. Ah, muda utimie, muda utatimia, na nitatoa kafara, nitakatoa kafara yule mtu. Ah, mm, ah, mm, ah, mm, ah, mm.
Ndugu baba.
Hatujafika tu baba.
Tunafika muda si mrefu, si ndio hapa baba?
Karibu, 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 karibu. Ah, karibu kwenye mizimu ya maji dou.
Twashukuru.
Vua viatu, mvue viatu. Ah, msiogope. Karibu, karibu, karibu sana. Ah, Karibu. Mizimu yangu inawakaribisha. Karibu, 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 karibu. Njoo, njoo mbele. Msiogope, msiogope. Kaa chini, mkae chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Tatizo lenu litatatuliwa, tatizo lenu litatatuliwa. Tayari mizimu inatamani wasikie. Subiri, msubiri. Yangu, kuna watu wanakuja kuwatembelea. Na tatizo lao litatibiwa. Haya, haya, mizimu inakusikia. Njoo ongea tatizo lako, njoo ongea tatizo lako. Mtatibiwa. Ongea, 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 nawasikia.
Wazee, nahitaji pesa.
Pesa. Tayari mizimu inawasikia. Unakiona hiki kisu? Shika, shika, shika. Chimba kwenye maji, chimba, chimba.
Mganga, mbona umegeuka damu?
Usihofu, hiyo ndo matibabu. Usihofu, hiyo ndo matibabu. Nipe kisu cha kwangu. Mizimu inazungumza hivi, kuna sharti ambayo mtapewa. Utaondoka hapa, chochote kile ambacho utakuta njiani ama nyumbani, usitoe chozi, usilie, usilie. Kwa kuwa wewe pia ni mhusika. Utaondoka hapa, hautazungumza na mtu yeyote yule kuanzia sasa mpaka kesho asubuhi. Sijui mnanielewa, sijui mnanisikia. Sadaka na muondoke. Si hapa, weka hapa, weka hapa, weka, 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 weka. Muondoke, muondoke, muondoke. Tayari mmetibiwa, muondoke. Pesa utapata, usihofu. Mizimu yangu, mizimu yangu, kafara nimeshatoa.
Mizimu inazungumza hivi. Kuna sharti ambayo mtapewa. Utaondoka hapa. Chochote kile ambacho utakuta njiani ama nyumbani, usitoe chozi. Usilie, usilie.
Yaani huyu kaka anataka kucheza na hisia zangu kweli. Ha! Leo hapa hatapita mpaka niambie maswala zenyewe za shule. Bali sio hivyo. Haki ya Mungu tutaona. Yaani hanijui kweli. Eti Jinyo ndakupeleka shule afu shule tangu alivyosema mpaka saa. Sasa mimi leo utaniona hapa kaka. Che. Aha, kaka. Afadhali umefika. Kaka mimi nakwambia hutopita hapa.
Hivi wewe una nini kwanza?
Afu kaka unastuka nini sasa? Kuliko niambie maswala za shule.
Ah! Jinyo! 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 Wewe babangu nimechoka.
Yaani baba, mdogo wangu kapotea.
Nimechoka. Yes, kwa macho yangu nimeona anapotea. Dogo wangu, ukweli amepotea. Kwa macho yangu naona anapotea.
Yaani mimi ndo nakuhadisia mdogo wangu kapotea.
Anapotea. Dogo wako ama dogo wangu? Sasa amepotea kwa macho yangu pale nyumbani.
Yaani baba, tumeharibu. Inamaanisha mdogo pia kapotea.
Yes, dogo wangu amepotea kighafla tu kwa macho yangu. Kweli mimi nashangaa. Nashangaa sana. Ina maana tatizo ni nini?
Mganga.
Ina maana suluhisho yote ni kwa mganga. Sote tuandamane kwa mganga.
Twende baba.
Kwa mganga. Kwa mganga. Kwa mganga. Hivyo tu.
Karibu, karibu, karibu. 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 Mkae chini, mkae chini. Mmeshaharibu masharti. Mmeshaharibu masharti. Na kuharibu kwenyu ndio kufanikiwa kwangu.
Lakini mganga, mimi sikujua kama aliniambia ni wewe ndugu yangu. Nimekuta ndugu yangu amefariki.
Lakini umeharibu masharti. Pesa mtawini.
Lakini mganga, ina maana
Pesa mtawini. Sababu mmeharibu masharti.
lakini mimi sikujua hivyo mganga.
Ni uzembe wenu ndio umefanya nini mkafeli. Na mimi ndio nimefanikiwa. Na pesa mtawini. Hamtawini pesa. Mmeharibu sharti. Nyinyi ni wazembe sana. Nyinyi ni wazembe sana. Sharti kidogo mmeshaharibu.
Lakini mganga tukufikiria hivyo mganga.
Mmeshaharibu. Mmeshaharibu. Na ndio haribu. Haya. Haya. Hii ni vita ambao wameandaa, lakini mimi nitashinda. Nitashinda, hamnitishi. Hamniogopeshi. Hii ni vita. Ni mapambano tu kwenye mapambano ya mizimu. Hata kama umepotea, tayari nimeshawashika.